Hey, yeah, yeah. Oh, yeah. Oh, Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe.
Aliyo Mabula lūlū, aho ūbebe hamo baba ūkabonaga īng'ombe sawa na madako kila ng'wene alīnajo?
Ehe nkoyi.
Yani wiza ūnilinhīla gete nhana nyanda kūnibona nakūgūgīja īng'ombe jane lūbegu lwa gīkī baba? Sababu ūmo nadebelile baba ūnene ūnsabi wa ng'ombe atagujaga ng'ombe sagala sagala nyanda ebe, hamo īkī ūlīng'habī baba ūtadebile īmipango yenīyī. Ūlū ūmona ūnsabi baba alīgūja ng'ombe alīnashida, osatīlagwa nūlū hamo alīgūja agūle mashamba nūlū alīme. Ūkūnilinhīla dūhū kūnibona nakūgūgīja īng'ombe watūmagwa hamo?
Ntemi nsūmba ng'wichane, hī ndiyo maana nkoyi nakūsanga. Ambu ūmanile nūnene ndī nsabi ng'wiyo?
Ūlīnsabi ng'wichane ūbebe? Hivi baba hene galīmo gete nūmukajaga mujini makalya mayemu? Nani akūdebile ūbebe aha welelo hangī ūlīnsabi gītī līntemi?
Koyi ambu ūnene nandya yandya lūūlū īhaha ūbūsabi nūnene, hī ndiyo maana nūbona gīkī naje ahalī ntemi nsūmba ng'wichane, akanigunanhe ho nūlū mbīyū, ng'ombe ine dūhū baba shinitosije.
Ng'ombe ine? Yani ūlījitana dūhū ng'ombe ine gītī malwa langu? Ng'ombe baba īji mbegu, ūtī nakūjipandīka hosehose aha welelo isipokuwa ng'wa ntemi. Yani ūlīyomba ng'ombe ine dūhū baba? Alī baba ūnene īng'ombe baba nakūjija kī baba? Kwasababu nūlū nakakūgūgīja baba ūtūhela twako baba natūtwale he? Hela ndīnajo baba jilīmo ūmukaya, mashilīwa galīmo ūmikologoto gokola baba, pye amalūli baba gokola shilīwa jilīmo īnoti ūmukaya baba, natūtwale he baba ūtūhela?
Ntemi nsūmba ng'wichane, ūnene lūūlū nakūlombe kīnhū shimo nadūhū nū kūkwiza, maana īmbīyū shako īshi ya shawiza. Kwanza ūmanile gīkī shikumūkile nyagosha, shikumūkile ma Bariadi, shikumūkile Mampanda mpaga Mashinyanga.
Haki ya nani baba?
Bajibanile mpaga Madodoma mpaga na ng'wibunge shikūhayīlagwa.
Mabula. Sasa baba, nakūkwinha īnzagamba īnhale gete baba, īlīho nzagamba baba nhale gītī mhūlī, ūlū ūshika ūkwipolu ikatinginyaga miti, ūlū wishisha ūkūng'wako kwenūko baba pye ūnzengo gwiyola, tūkalola īng'ombe īlizaga ng'wa Mabula, pye ūnzengo kwiza kūlola ng'ombe baba.
Ehe, wanhana.
Nakūkwinha bila gharama yoseyose baba, nūlū īkatokea bahati baba yūtinya īnzagamba ūkūng'wako, ūkwīdubūla ho baba mpaka likiligita.
Obeja baba, obeja sana. Natī shakūkūlūmba zaidi na shakūkūwīla obeja sana.
Jamani, tusichanganyane. Maeneo unayosema mimi sijafika. Kwa kina Jeremia kule sijaenda kabisa. Kwanza niende kufanya nini kule? Kwa hiyo jamani, hebu tulieni, msinichanganye kichwa, msinichanganye kichwa. Sijui chochote.
Hivi unajua Mashimba wewe huna akili? Yaani wewe Mashimba akili huna. Hivi hujui hata kukiri kosa Mashimba? Hujui.
Kweli niamini wewe ni amnazo. Mimi tu mwenyewe ambaye sikuwepo kwenye hilo tukio, ninaamini 100% wewe unataka kumpa mwenzio chakula chenye sumu.
Ah, si unakataa sio? Haya. Niambie hii wallet sio ya kwako. Hivi vitu vyote hivi vitambulisho sio vya kwako, uvijui.
Nimesema acha kujikanyaga kanyaga. Niambie umechelewa ukiwa wapi?
Nilikuwa senta ndio nikachelewa.
Hicho hicho ndicho nataka kukijua. Kilicho kuchelewesha ni kitu gani?
Nilikutana na rafiki yangu ndo tukawa tumechelewa.
Rafiki yako? Rafiki gani huyo?
Yule wa kwa Bibi Shilinde.
Aha. Na wewe umeanza sio? Eh? Umeanza.
Wewe nitakutengeneza kitoweo wewe. Sasa nakuomba na wewe uniletee hilo litumbo tumbo hapa nyumbani. Naomba ulilete tu uone jinsi nitakavyokutengeneza supu.
Baba, naomba unisamehe.
Haya, mdogo wako toka asubuhi amesharudi
Yuko kule kwa mjomba. Alisema hajisikii vizuri.
kwa mjomba wake? Hivi huwa mnaniona kwamba mimi sijui chochote kile kinachoendelea eti? Sasa dawa yake iko jikoni naipika muda wote naipua. Msitaki kuniona mimi ni mjinga nisiyejua chochote. Mzazi ni mzazi tu. Siku nikifa ndio mtatambua umuhimu wangu.
Cheki, limemshuka. Aya, bisha tena. Tamba, weka ubabe. Kataa.
Maria, Zena, sisi ni familia. Mimi ni kaka yenu. Kwa hiyo we Zena ni damu yangu kabisa. Mimi ninachokuomba haya tuyaache. Yawezekana hata shetani alichangia kwenye hili. Mimi ninachokuomba tu kama mdogo wangu, ninaomba tu nisaidie tu hiyo wallet. Nisaidie tu hiyo wallet mdogo wangu.
Unaitaka? Sasa naomba unipe sababu.
Naitaka sana.
Ni kwa nini umetaka kumuua Jeremia? Yaani alichokukosea wewe ni nini hadi unabeba chakula unampelekea chenye sumu akafe? Niambie.
Unajua wewe Zena ndio chanzo. Yaani wewe ndio chanzo cha haya mambo yote. Kila siku tunakukataza mimi na mjomba, achana na ile familia kina Jeremia. Ile familia hatuna uelewano, ila wewe uko tu kule. Kibaya zaidi mpaka umepata mimba ya huyo mjinga. Wewe unahisi si ndio chanzo wewe? Kwa nini usiachane na ile familia? Inakusaidia nini? Familia haina kila kitu. Zena umekosa nini? Zena, hebu tulia basi.
Ah, unataka niachane na hiyo familia? Haya, niachane na Jeremia, utanioa wewe? Au huyo Jeremia unamtaka labda una wivu? Niambie. Unamtaka au utanioa wewe?
Zena, hebu uwe na mipaka. Mimi ni kaka yako, unapokuwa unaongea na mimi ujue ni kaka yako. Mimi nimtake Jeremia nisaidie nini? Hebu acha mambo ya kipumbavu. Tunaongea vitu vya maana afu unaanza kuleta mambo ya kijinga.
Kumbe hivi wewe ukijiangalia unaona mimi ni ndugu yako? Nikueleze, mimi sina kaka mpuuzi kama wewe. Alafu nikutume kamwambie na huyo sijui ndo mjomba wako. Sina baba kama yeye. Yaani asahau kama aishai kuzaaga mtoto akaitwa Zena. Siwezi kuwa na ukoo mimi na watu wa ajabu, wauaji.
Aha. Hii ndio iliyokuwa inanipa wasiwasi. Ulisababisha nikashusha silaha chini. Sasa ninainua majeshi. Kwa sababu nimekupata na mjomba wangu nilimwahidi kwamba lazima Jeremia nimweke chini futi 6. Lazima Jeremia nikuue, haki ya Mungu. Na sasa hivi sitofanya kosa. Ngoja nirudi nyumbani nikajipange upya.
Kiukweli nashukuru sana kwa kampani yako siku ya leo.
Usijali rafiki yangu. Unajua wewe umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana na tumekuwa tukishauriana mambo mengi sana. Kwa hiyo nakuamini na unajua kabisa mimi hapa kijijini sina rafiki mwingine zaidi yako.
Yeah. Nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na kaka yako Magano. Yupo kweli?
Yupo sasa hivi kashakuwa polisi jamii.
Lakini nasikia hizi kazi zina changamoto sana.
Zina changamoto ni kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishajaribu kumshauri sana sana, lakini Magando anielewi.
Ni kumuita tu kakaa naye chini ukajaribu kumuelewesha. Huenda labda anaweza kubadilisha kazi pia.
Hapana, hilo swala mpaka labda mama arudi kutoka shambani, yeye ndo atakamshauri mwanae. Maana nimeshaongea sana.
Lakini hatuwezi kumpangia mtu chaguo lake. Huenda yeye ndo alichochagua.
Alex, chaguo ni sawa, lakini kuna chaguo ambalo sio sahihi.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa naomba nikuache kwanza, kwa sababu nilikuwa nataka niende nyumbani kidogo nikaangalie vitu vingine vinavyoendelea.
Sawa, basi mimi ngoja niende nyumbani, maana nataka nijiandae niende center nikanunue mboga.
Vipi, au unaweza ukaa na nini nikakusindikiza?
We, wafiki mimi nataka he, wifi aje hapa tukute tena. Aka, mimi sitaki na ninavyomjua wifi yangu. Mimi naenda bwana, bye.
Haina noma.
Naona sasa mmejionea huyu mzee ni mtu wa aina gani. Maana kulikuwa na haja gani ya kuwafukuza wakati mmeenda tu kwa nia njema ya ushauri?
Mwenyekiti, unene kamuwelaga buli ikanza badugu bane. Akamunhu kene akatutuja na kashituje kijiji kayoshibona giti masaka duhu. Ulimana kalishizalilisha sana ikijiji shise na iti hado hatale umo kalizalilisha.
Mwenyekiti, mimi nina mambo limoja tu, acha niseme. Ni kama liwe shauri. Unajua hapa kwenye kijijini sisi ni wa mzee. Na ndio wa mzee wa kijijini hapa. Kama hatuwezi kusikilizwa, tunasasalishwa mbele ya wa mtoto. Umzee wetu unakosa maana. Mimi nilikuwa nasema huyu mzee ni kama vile ni mtu ambaye sasa hivi hajielewi. Na kama mtu hataki ushauri, kuna haja gani ya kuendelea kusumbuka naye? Mimi nilikuwa nafikiria sasa hivi kama atafanya likosa lolote tumkandamize kabisa, na kama hata kwenye ni polisi apelekwe kwa nangwe wikwe
Mwana Shilotu, yani wayomba mhayo go manano.
kama
Ulu shida mujing'wigelele ng'wene ng'wenekele. Ulimana ubise abanamhala katutuja gete mwenyekiti. Na kalituzalilisha gete abanamhala mpaka giki na sagala. Kayo tubona gete tuli bado bado duhu. Kila mhayo akene kisanyile ipanga lyako. Nulu kali gakaja mumakono giki kabona kashibuchaga pye kijiji katumanaga munhu ose ose. Naliunga nkono iliwazo lya ng'wana Shilutu nene. Ulu kutungwa katungwe duhu.
Wazee wangu, kwanza poleni sana. Lakini pia mimi nafikiri tuendelee naye taratibu. Nina wazo. Mimi nilitamani tumuite kwenye kikao cha wazee, tuongee naye. Nafikiri hii inaweza kusaidia.
Baba mwenyekiti. Yale sawa. Wewe kweli Nyaloba utaandika. Nani sasa atampekelea nyumbani kwake? Nani ampekelee apeleke barua?
Kuhusu barua, tena sintoandika barua. Nitaenda mimi mwenyewe nikampe wito wa maneno. Hii itasaidia, atakuja.
Sawa, hapo sasa yenyewe ni sawa kabisa. Kwa sababu sisi tumeenda, tumefika, kananoa panka. Alafu kananoa panka hata kalipo tuona hamna hata kuacha. Kanaendelea kututazama tu kama tukojolea macho, kananoa panga tu jamani. Wazee wengine sijui wamezaliwaje.
Mwenyekiti, ong'wali yombelo ng'wana Shilutu kwang'ana. Akapeta akasanga kali inolo kinola kigemela kilajalaja shinishi kigemela giti kutema giti kaligemela linti. Lakini twande kuibuja moyo giki ivi akena akakankana amawazo gako kalaha kinehe. Ulukwimanikila giti kachanganyikiwa hena hambo wimanikila kalitumala panga. Hamwe kiwayomba mwenyekiti giko kwetwale barua. Nunene nalilomba itwalage bebe ntale wise. Ulukishisha hoi basi tukwize twigwe yingi yose, lakini kagaidi akabeyaga kagaidi nkana ipanga kisanya sana.
Basi haina shida. Mimi nafikiri tuongozane, nielekee kwa mzee Malando nikamuone yule kijana wake, maana hawa ndio wanakijiji wangu.
Sisi ndio wazee wako baba. Unajua wanadamu kila mmoja ameumbwa kwa namna yake ya maumbile yake. Mwingine analikichwa la kondoo, mwingine analikichwa la mbuzi.
Mimi nafikiri tuongoze.
Dada yangu, najua hapa mmekosea sana. Na haya mambo ambayo yamefanya yanatengeneza madhara makubwa sana. Hebu angalia hapa, kijiji kizima chote kinakujua wewe kwamba ni mchawi. Mambo gani ya kuaibisha familia yetu jamani?
Marugu, yani unachekesha kweli. Hivi wewe umekuja kwa ajili ya kunitetea mimi au kuja kunituhumu? Maana hata sikuelewi eti.
Sikiliza, mimi ni mtetezi wako na siku zote huwa nakutetea, lakini siwezi kutetea mambo ya kijinga kama haya. Mara zote nimekuwa nikiongea na wewe dada yangu, bwana, malezi yako kwa mtoto wako Nyanjige sio mazuri. Hebu ona sasa mambo ambayo tunaenda kupata kutokana na haya mambo yani.
Kaka, hivi wewe ni siku gani ambayo umewahi kumtetea Nyanjige hata siku moja? Maana kila ukiongea sentensi zako ni kwa ajili ya kumtuhumu tu yule binti. Mbona mimi sikuelewi?
Hii ni lazima, kwa sababu kama asingekuwa Nyanjige hapa tungekuwa tunazungumza nini? Yeye ndio mhusika mkuu, na kwa sababu haya mambo ambayo umeyafanya ina maana yanatuletea aibu, na umefanya kwa sababu unampenda na umetetea mambo yake.
Ba mdogo, hebu subiri kwanza. Shangazi, naomba tu nisamehe mimi. Maana mimi ndo nilompigia ba mdogo aje baada ya kuona wewe unadhalilishwa hapa. Na nilijua ba mdogo atakuja kutetee. Lakini sawa ba mdogo. Najua shangazi amekosea. Ila kosa kubwa ni la yeye huyo NTEMI kuja kumpigia hapa nyumbani. Kwa nini ampige shangazi yangu? Yaani kwa nini ampige vile?
Ama kweli mzazi unakuwa kuadi wa mwanao. Hivi kwanza inakuwaje mama mtu mzima anaenda kwa mganga kwa ajili ya binti yake ili mradi apate tu bwana? Hivyo inaingia akilini kweli?
Sasa hapo unachoshangaa ni nini, Tausi? Haya, yule pale sasa kamkuadia mwana ili apate jiko. Upo.
Ila mimi kilio changu ni kwa Jeremia tu, maana yeye ndo anayetabika. Ukiangalia Zena yuko salama, Nyanjige naye yuko salama. Si ni bora wangelogana wao kwa wao kuliko kumtesa kaka wa watu.
Isabela, na wewe nini usichokijua sasa hapo? Jeremia ni ngao ya Zena na hilo linafahamika. Kinachompata Jeremia saizi ilikuwa kimpate Zena.
Ila aliyenifurahisha mimi ni shemeji yangu NTEMI kunichapia zile nyama za Manyanjige. We, amenipa raha shemeji yangu kwa kweli, sio siri.
Yote tisa. Hivi nani anayefahamu Mama Jeni aliko? Sijamuona.
Tena kweli, mimi leo na siku ya pili simuoni yule mama. Atakuwa ameenda wapi?
Marugu, ingekuwa ndo wewe sasa. Nyanjige anampenda yule kijana. Ungefanyeje?
Na msingetakiwa kufanya hivyo bwana. Nyanjige ni mtoto wa kike, ana mbinu nyingi sana za kumshawishi mwanaume. Sasa amefanya yote hayo, haya kijana watu wameshakuwa chizi. Tuna faida gani sasa, inatusaidia nini kama familia?
Marugu, hivi wewe ni siku gani utamuongelea vizuri Nyanjige? Maana ukija wewe hapa maongezi yako ni kumtuhumu Nyanjige, Nyanjige. Amekukosea nini huyo mtoto? Sijai kukusikia hata siku moja ukawa upande wake.
Sawa, mimi nimekupata vizuri, lakini sasa hapa nachokiona mimi inabidi sasa mnikutanishe na yule shujaa wenu wa kijiji ambaye ndo mnamuogopa, mnafikiri kwamba yeye ndo anawatisha sana.
Hivi Marugu, unamjua vizuri NTEMI wewe? Unamjua NTEMI? Laiti kama ungekuwa unamjua, sidhani kama ungetamani kukutana naye. Unaongea kwa sababu humjui.
Sasa kwa sababu yeye ni balaa kwenu na mimi ndo niogope, kwani yeye ni nani? Huyo NTEMI ana nini cha ziada?
Baba mdogo bwana anavyoongea. Yaani ukimuona baba mdogo ni anadharau. Basi tu yani mimi yani basi tu yani yule jamaa. Yaani laiti ningekuwa mimi yani na minguvu ambacho ningemfanya angesimulia. Ila sawa. Yule jamaa kabisa akusikilize wewe. Sawa, tutasikia na tutaona kama tupo.
Diana, kwani kesho ni mbali? Si tunaenda naye kwa mganga huyu. Utaenda kukutana naye. Tuone kama una la kumfanya NTEMI. NTEMI ninayemjua mimi.
Yetu macho kesho sio mbali.
Sawa, tumeongea mengi shangazi, lakini ndani hamna hata maji. Kwa hapo mimi cha kufanya ninyanyuke hapa niende nikamtie shoga yangu Miza, twende kisimani, la sivyo.
Tena ni kweli kabisa, maji ndani hayamo hata. Kachote maji, usisahau kumpa maji ya kuoga ba mdogo, maana naona hajaoga na vumbi lilivyompiga. Atapata na mafua.
Tena ukileta maji usisahau kufua ile t-shirt yangu ile, maana njia yenu ina vumbi kweli kweli.
Njia ishaharibika, siku nyingi haijatengenezwa.
Sasa naye mbona alifanya hivyo eh? Na hiyo ndo sababu imemsababisha asafiri.
Sasa hapo mbona mimi sielewi alichokuwa na kikwepa ni kitu gani? Hakumtaka Zena kwa sababu baba yake Zena alisababisha kifo cha mume wake. Upande wa pili, Nyanjige mama yake amekuwa chanzo cha mwanae kuwa kichaa. Hapo kweli jamani, kuna kitu gani? Mbona kama sielewi?
Na nikiangalia hapo ni bora Zena shoga yangu. Zena yeye hakujua mipango ya baba yake, ila upande wa Nyanjige sasa upande wa pili. Naamini kabisa Nyanjige alijua kila kitu kilichokuwa kinapangwa na mama yake.
Mimi naona wote hawafai tu, ni bora waniachie mimi, maana huwa nina maono juu ya Jeremia. Huo ndo kweli.
Wewe. Hili jambo liweke mezani, tulifanyie kazi. Nadhani unatujua sisi ndio kamati ya roho mbaya.
Sema mdogo wangu, uone tutakachokifanya hapa kijijini. Kila mtu atabaki anashangaa Jeremia akimsahau Zena.
Mimi siwafichi jamani, kamoyo kangu huwa kanadunda sana ninapomuona yule kaka.
Hey!
Kwani ni vibaya mtu kuzielezea hisia zake?
Kwa kuwa umesema na hutanii, ngoja uone tutaanzisha vurugu za taratibu. Ngoja apone uone.
Jeremia ana nyota huyu kaka, na ukichaa wake ule wote, lakini huku nyuma kuna watu wanaelezea hisia zao. Shogangu Isabela, mimi niko pamoja na wewe, usijali.
Jamani, tukikaa sisi tukianza kuongea hatuishiwi maneno. Hapa tutaanza kuteta watu asubuhi mpaka jioni na kesho yake. Naomba muende nyumbani, mimi ni mwai. Mama achelewi, mlienda mjini, sijui nini nini.
Mwenzangu, mimi nifuate maji sasa nikuache. Sawa?
Haya, umeshakataa tusiongozane, unadhani nitasema nini?
Sitaki ufanye kazi yoyote. Nataka utulie tu kwa sababu unajua sasa hivi kichwa chako hakiko sawa.
Lakini mimi niko sawa. Haya basi wewe nenda. Mimi niingie hata jikoni niwashe moto, kirudi tupike.
Zena, unielewe ninavyokuambia usifanye chochote. Sitaki ufanye chochote.
Haya. Yaani nakwambia na nikiondoka nitakumisi sana.
Ukiondoka anaachwa nani hapa? Aachwi mtu, mguu wako mguu wangu mpaka unapoenda.
Haya basi wewe nenda ufuate maji. Mimi ndo nitakaa hapa hapa mpaka utakaporudi.
Haya. Jamani.
Ukawahi sasa.
Sichelewe, sinajua nimekuacha.
Haya.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole ambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, Ntemi, unapoteza mwana kisa mifugo.
Siwafata mila baba.
Unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi.